Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahra ramadhana madrasatan nata'allamu fiha at-takhallus min al-adran, wa ja'ala fihi laylatan hiya khairu layalin fil akwan, wa bashara bisaimina hadha ash-shahr bidukhuli min afdali abwabil jinan, ala wa huwa babu ar-rayyan. Wa nusalli wa nusallimu ala sayyidi waladi Adnan, nabiyina wa habibina wa tabibina afdali insan, salatan tatra wa tanzilu alayhi mada al-azman, wa ala alihi at-tahirin an jami'i ad-danas wal-adran, wa ala sahabatihi alladhina qamu binashri hadha ad-din fi kulli awtan, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil ba'thi 'inda maliki ad-dayyan. Amma ba'd. Tukiendelea na silsila ya kuwaeleza Khulafa ur-Rashidin, leo tuko katika nguzo ya pili au khalifa wa pili katika makhalifa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, naye si mwingine ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardha. Wenye kumsifu kwa mashairi walimsifu wakimwambia, wallahi madhakara ruhi lisiratihi illa tamannaitu fi dunyahu luqyahu, sikuwahi kumtaja huyu bwana katika moyo wangu isipokuwa natamani na mimi angalau niweze kumuona. Wala tadhakkartuhu illa wa khalajani shauqu Abu Hafsin fahwa wa ma'nahu. Wala tadhakkartuhu, wala simkumbuki, illa wa khalajani shauq, isipokuwa shauq, mahaba, yanipelekea mimi kumpenda Abu Hafs Umar ibn al-Khattab. Fahwahu wa maanahu, mazungumzo yake na vile alivyokuwa yeye Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Aendelea mshairi akituambia, atiflu min ba'dihi yabki, watoto baada ya kuondoka Sayyidina Umar au mtoto baada ya kuondoka Sayyidina Umar ibn al-Khattab, yabki adalatahu, alia akikumbuka uadilifu wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, ataupata wapi? Yakulu hal mata dhaka al-ghaithu ummahu. Watoto wadogo alipokuwa Sayyidina Umar uko yendo alikuwa akiwahami na akiwalinda. Baada ya kuondoka wauliza mama zao, je, kile kiwingu cha baraka na kheri kimeshakufa kishaondoka? Wannasu haira yatama fi janazati, watu alipoondoka Sayyidina Umar bin Khattab walitoshea, wakawa hawajui pa kuelekea, wamekuwa mayatima. Tasalu man yuqimu al-adla au man yuqimu al-adla illahu, nani mwingine ambaye kwamba ataweza kuweka uadilifu kama alivyoweka Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Madha ila Allahi wal alafu tandubuhu, alipoondoka maelfu ya watu walikumbuka yale mema yake, bal mpaka leo watu wakumbuka mazuri ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Ibn shari'ati hayyaha wa hayyahu. Umar ni nani? Ni mtoto ambaye alikuwa akifuata sharia, sharia ikamuhuisha yeye na yeye akaihuisha sharia, radhiyallahu anhu wa ardhah. Umar ibn al-Khattab, Abu Hafs, akijulikana kwa kunya ya Abu Hafs, akijulikana kwa laqab ya Al-Faruq. Hakuna alobahatika mwa khalifa wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Alipata laqab nyingi sana. Indalla ala shay yadullu ala sharafi makanati, Ikijulisha yajulisha utukufu wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Umar ulida fi Makkah al-Mukarrama, alizaliwa katika mji wa Makkah mwaka wa 40 takriban kabla ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa na mwaka wa 590 kwa kalenda ya miladia, kuzaliwa Sayyidina Isa alayhi wa ala nabina afdali salatu wassalam. Umar aliishi umri wa kuishi katika mji wa Makka akiwa si Muislamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia Uislamu kabla hajagura katika mji wa Madina. Umar bin Khattab radhiallahu anhu ni katika makhalifa waliopata bahati kukubalika na watu wote, au tuseme kwa lugha nyingine kukubalika na madhahibi mingi ya Kiislamu. Umar atukuzwa sana na Ahli Sunna wal Jamaa, ni mmoja katika nembo ya Ahli Sunna wal Jamaa. Maibadhi pia wamkubali Sayyidina Umar bin Khattab. Ad-Duruz, Ash-Shia, Az-Zaidia wamtambua Sayyidina Umar bin Khattab na kukubali cheo chake kuwa ni khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baadhi katika Shia Ithna Asharia. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda, nasaba yake babake akiitwa Al-Khattab bin Nafil bin Abdul Izza, mamake akiitwa Hantama binti Hisham. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa na ndugu baba na mama, Zaid bin al-Khattab, Fatima binti al-Khattab. Alikuwa na wake na alioa. Katika wake zake ni Qariba binti Abi Umayya, na vile vile alimuoa, mbali ya kumuoa Qariba binti Abi Umayya, alimuoa Umm Kulthum Malika binti Jarul, wa Zainab binti Madghun, wa Jamila binti Thabit, wa Atika binti Zaid, wa Ummu Hakim binti al-Harith. Mwisho kabisa akamaliza kuoa katika nasaba tukufu mtoto wa Sayyidina Ali bin Abi Talib akijulikana kwa jina la Ummu Kulthum binti Ali bin Abi Talib. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, kabla hatujaeleza kwa yeye ni khalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, lazima mwanzo tueleze ilikuwa vipi yeye akawa khalifa. Hatuwezi tu tukasema sasa hivi tumueleza Sayyidina Umar kabla hatujaeleza vipi Sayyidina Umar aliweza kuteguliwa akawa khalifa wa Uislamu. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ardhah alipoanza kuhisi hali yake imedhoofika, ajiona kuwa hana tena umri wa kuishi katika hii dunia, aliwaita masahaba akamwambia, mimi naona mumtegue atakayekushika nafasi baada yangu. Hakika lilikuwa ni ushauri au ulikuwa ni ushauri mzito kwa masahaba. Wakashindwa kutoa uamuzi pale pale, wakamwambia sisi tunaona wewe angalia ni nani katika Waislamu walioko, nani atastahili kushika nafasi ya ukhalifa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Baada hapo Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu wa ardha, kwa kuogopa isije baada yake Waislamu wakakhtalifiana, aliamua kumtegua Sayyidina Umar, na hakumtegua kuwa amekata. Aliwashauri Waislamu, mwaonaje akiwa Umar ndo atakuwa ni khalifa baada yangu? Na huku akijitetea akisema, nimemtegua Umar, sikumtegua kwa sababu ni jamaa yangu, bali ni mtu hatuna nasaba ya karibu. Nimemtegua kwa sababu nimemuona ndiye anastahili kushika nafasi baada yangu. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu alikubalika kuwa khalifa baada ya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu bil ijma'.
Masahaba wote walimkubali na masahaba wote wakaridhika. Sayyidina Abu Bakar Siddiq hakutosheka baada ya kuwa yeye amependekeza Sayyidina Umar na masahaba wamemkubali Sayyidina Umar, bal alitaka kuwe kutakuwa na maandishi kabisa yaandikwe ipate kujulikana kuwa baada ya kuondoka yeye nani atakayekukalia kiti cha ukhalifa wa Waislamu. Akamwamkua Sayyidina Uthman, akamwita, akamwambia nataka uandike haya, nataka kukwambia. Akaandika akisema, bismillahir rahmanir rahim, hadha ma ahida bihi Abu Bakar khalifatu rasulillahi inda akhiri ahdihi bidunya. Haya ndiyo makubaliano na uamuzi wa khalifa wa mtume mwisho wa maisha yake, wa awwalu ahdihi bil akhirah, na mwanzo wa maisha yake ya akhira. Akiendelea akisema, inni ista'maltu alaykum Umar ibn al-Khattab, nimemtegua na nimempendekeza na nimemweka Umar ibn al-Khattab. Fa in sabara wa adala fadhalika ilmi bihi wa ra'yi fihi, akiwa atakuwa na subra, akiwa atakuwa ni mwadilifu, basi ni kwa elimu yangu niloiona kwake yeye kuwa astahili kuwa khalifa wa Waislamu. Wa injara wa badala fala ilma li bil ghaib, ikiwa atabadilisha sasa atakwenda mwendo ambao kwamba sio walokuja nao bwana mtume, basi mimi siwezi kujua ghaib. Wal khairu aradtu, lakini mimi sikutaka isipokuwa ilokuwa khairi. Walikulli mri'in maktasab, na kila mmoja atahisabiwa kwa alichokitenda. Wasayalamu alladhina dhalamu ayyamunqalabin yanqalibun, wale madhalimu watajua mwisho wao walioyatenda. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa ardha alitaguliwa kwa sababu nyingi sana. Alitaguliwa kwa sababu ndiye wakati ule alikuwa astahiki kushika nafasi ya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu arda. Isitoshe, Sayyidina Umar alikuwa na imkaniyati zote, alikuwa na hikma, alikuwa na ujasiri, alikuwa na ushujaa. Sikuwa hakuwa wengine waliokuwa na ubora kushinda Sayyidina Umar, lakini kila kitu na wakati wake. Wakati ule na dhurufu za mazingira yaliyokuwa wakati ule, ilikuwa hakuna mwingine aweza kushika zimamu alqiyada illa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hakuna anaweza kushika hatamu za uongozi isipokuwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardha. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardha alizaliwa kama tulivyoeleza baada ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 13, kumaanisha ni mdogo sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar alikuwa ni adui mkubwa wa Uislamu kabla hajaingia katika Uislamu, na zilipita viswa vingi sana kuhusu Sayyidina Umar kabla hajawa Muislamu. Na Uislamu ulipata nguvu sana baada ya kuingia Uislamu Sayyidina Umar. Waislamu walikuwa takriban 39. Sayyidina Umar alipoislimu wakatimia Waislamu walioislimu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mji wa Makka, Waislamu 40. Sayyidina Rasulullah ilikuwa na dua akiomba, alikuwa na dua yake maarufu sana akiomba akisema, Allahumma a'izz al-islama bi ahadi al-umarain, ewe Mola nakuomba ya Rabb utie nguvu Uislamu kwa moja katika Umar wawili, akisema Umar ibn al-Khattab wa Amr bin Hisham ambaye kwamba ni Abu Jahl. Lakini wakana Umar ahab ilayhi, lakini alikuwa zaidi hamu yake kubwa mtaka Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu aweze kuingia katika Uislamu ili Uislamu uzidi kupata nguvu. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, mbali ya kuwa na ukali na alikuwa akiupinga Uislamu, na aliathirika kiasi kikubwa pale alipoingia Sayyidina Hamza bin Abi Talib, Hamza bin Abdul Muttalib alipoingia katika Uislamu. Na tukifahamu kuwa Abu Jahal ni jamaa yake karibu wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, Akaathirika baada ya kupigwa na Saidina Hamza. Saidina Hamza alipompiga akaathirika sana, akazidi kuutukia Uislamu. Lakini la ajabu, kulikuwa kukitoka maneno ambayo yaashiria kuwa Saidina Umar pia hautukii Uislamu, japokuwa hajaislimu. Waislamu walipotaka kwenda katika safari ya kwanza au hijra ya kwanza kutoka mji wa Makka kuelekea Habasha, mmoja katika jamaa zake alikuwa naye pia yuko katika msafara, akamwambia Mwenyezi Mungu sahabakumullah, akamwambia sahabakumullah, Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Waliposikia wale jamaa zake Saidina Umar likaathiri, akasema hakika Umar amezungumza neno ambalo kwamba laonesha kuwa ndani ya moyo wake, japokuwa hajaudhihirisha Uislamu, lakini vile vile haujautukia Uislamu. Ilikuwa ni bishara katika bishara za imani yake kabla hajawa Muislamu. Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda, baada ya kufanya hasira kwa kupigwa Abu Jahal, akawa ameshika upanga wake akisema, lazima mimi nimuue huyu Muhammad, kwa sababu Muhammad akibakia sisi Makureish tutapotea, Makureish utukufu wao utamalizika. Mmoja akamtanabaisha akamwambia, ya Umar, ukimuua Muhammad hawa Banu Hashim hawatakuata na wewe watakumaliza. Akasema hata kama watanimaliza, lakini na mimi nitakuwa nimeweza kuwaokoa Makureishi na fitna alokuja nayo Muhammad. Ambaye basi wewe watakumuua Muhammad nini wewe? Wewe ndugu yako mwenyewe ashakuwa Muislamu. Akashtuka sana Saidina Umar ibn Khattab, vipi ndugu yangu awe atakuwa Muislamu? Akaenda kumwangalia ukhti yake ambaye kwamba ndani ya nyumba yake, akaenda akamuona ukhti yake yuko katika kusomeshwa Qur'an. Asomeshwa Qur'an, likamshtua sana. Alikuwa akiwasomesha Qur'ani ni Khabbab ibn al-Arat, ndugu yake Saidina Umar, ukhti yake akiitwa Fatima binti al-Khattab. Akashangaa kumwona Fatima asomesha Qur'ani ndani ya nyumba akiweko Khabbab bin al-Arat, likamathiri sana. Vipi Uislamu umefika mpaka ndani ya nyumba yangu? Pale pale akampiga ukhti yake mpaka maskini akaanguka. Baada pale akawa kuchukua zile walikuwa wakizisoma, akamwambia huwezi kuzishika hizi mpaka uende ukatawadhe. Saidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu arda, angalia Uislamu unavyopenyeza katika moyo wake. Akaenda akatawadha. Baada ya kutawadha akashika akutaka kusoma, akisoma aona ni Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Akiona maneno yaliokuwa na uzito, maneno yaliokuwa makubwa sana, akasema haya si maneno ya Muhammad, haya ni maneno ya mtu mkubwa sana. Pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamthibitisha na akamtambulisha haki. Umar akatetema kwa kusikia yale maneno na uzito wa yale aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akisema madha bikalami bashar, haya si maneno ya mwanadamu. Pale pale Sayyidina Umar radhiallahu anhu arda akaislimu, akaenda kwa Mtume katika Baitul Arqam au Darul Arqam, akaenda akaislimu, akadhihirisha Uislamu wake. Hapo ni baada ya kuislimu Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib bi thalathati ayyam, siku tatu baada ya kuislimu Sayyidina Hamza, na Sayyidina Umar akamfuata baada yake. Sayyidina Umar alipoislimu ilikuwa umri wake takriban 30 au kupungua, kwa ikhtilafu za wanazuoni katika umri wake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuislimu Sayyidina Umar, ikawa imekuja amri sasa ya rihla au hijra min Makka ila al-Madina. Ilipokuja amri ya hijra, ikawa Waislamu watoka, kila mmoja atoka katika mji wa Makka huku akiwa amejifita akikimbilia zake Madina, ila Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar hakukubali kabisa, bali alidhihirisha Uislamu wake na hakumwogopa yeyote. Ilipokuwa ataka kuondoka kusafiri kutoka mji wa Makka kuelekea Madina, alikimbilia mpaka katika Al-Kaaba akatufu. Kisha baada ya kutufu akawaambia Makuraish, akamwambia yeyote ambaye kwamba ataka kumwata mamake basi anifuate mimi. Yeyote atakaye kumwata watoto wake wakiwa mayatima basi anifuate nyuma ya hili jabali. Yeyote atakaye kunifuata mimi mkewe akiwa atakuwa ni mjane basi anifuate mimi. Akatoka Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu kwa ushujaa kabisa, ambao kwamba hakuna katika masahaba walioweza kufanya ushujaa kama alivyofanya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu arda. Baada hapo Sayyidina Umar akasafiri na jamaa zake na watu wake katika kabila lake. Takriban muarikhina watuambia aligura na zaidi ya watu 20 walikuwa wamemfuata katika safari yake kutoka katika mji wa Makka kwenda Madina. Sayyidina Umar bin Khattab alipigana na vita vote alopigana nazo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ilipokuwa katika vita vya Uhud, kumetoka mvumo au sauti au tetesi kuwa Sayyidina Rasulillahi ameuliwa. Sayyidina Umar alikwenda akamtafuta Mtume, akawa amuhami Mtume, na yeyote anayekurubia Mtume basi alikuwa akipambana naye. Alikuwa ni shujaa, hakuna shujaa kama Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wa ardhah. Sayyidina Umar ibn al-Khattab wakati alipokufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tokea jambo la ajabu. Jambo lenyewe ni kuonesha uzito wa Sayyidina Umar kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja katika jambo la maajabu alilofanya Sayyidina Umar ni kuwa baada ya kutoka sauti kuwa Mtume amefariki na wakati wake wa kuishi duniani umekwisha, Sayyidina Umar alilikanusha kabisa. Akasema kwamba Muhammad hakufariki, bal amekwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu kama alivyokwenda Sayyidina Musa siku 40 kuzungumza na Mwenyezi Mungu katika Turi Sina. Hakufa. Na yote atakaye kusema kwa Muhammad amekufa, basi kichwa chake ni halali yangu. Ilikuwa hakubali kabisa. Ikijulisha yudulisha kuwa vipi alivyokuwa akimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Asema inna rijalan minal munafiqina, hakika kuna watu, angalia kwa kuwabaika na kifo cha Mtume. Asema kuna watu katika wanafiki yazamuna anna rasulallahi tufi, wadai kuwa Mtume amekufa. Inna rasulallahi ma mat, lakini mimi nasema hakika Bwana Mtume hakufa. Lakini dhahaba ila rabbih kama dhahaba Musa bin Imran, amekwenda kwa Mola wake kama alivyokwenda Musa ibn Imran. Faghaba an qaumihi 40 laila, akawa mbali na watu wake kwa muda wa siku 40. Ndivyo alivyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma rajaa ilayhim ba'da an qila qad mat, kisha akarudi Sayyidina Musa kwa kaumu zake baada ya watu kusema kwa Musa amekufa na mtume atarudi, hakufa. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu ardhah, baada ya kumsikia Sayyidina Umar aapa kwa mtume hakufa, akamwambia ayuhal halifu ala rislik, taratibu bwana. Sayyidina Umar pale pale akamwambia ya Umar ijlis, fajalas.
Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akatoa khutba yake maarufu kabisa wakati alipokufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaisoma aya inayosema wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Sayyidina Umar aliposikia aya hii ya inaposoma inasema wama Muhammadun, hakuwa Muhammad illa rasulun, isipokuwa ni mtume, isipokuwa ni mtume. Kad khalat min qablihi rusul, walikuja mitume kabla yake. Afa imata, basi akiwa atakuwa amekufa au kutila, au ameuliwa, inqalabtum ala aqabikum, marudi katika yale ambayo kwamba mlokuwa nayo kabla ya hapo. Basi mwenye kurudi akaata au akafanya ambayo kwamba sio yale aliyoamrishwa na Bwana Mtume, basi falan yadhurra Allah shay'a, hatomdhuru Mwenyezi Mungu na chochote, na Mwenyezi Mungu atawalipa wale wenye kushukuru. Sayyidina Umar asema alipoisoma Sayyidina Abubakar hii aya, nilidhani kuwa imeshuka wakati huu, kwa sababu akili yangu ilikuwa imeruka kabisa na akili yangu ilikuwa haikubali kabisa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amefariki. Sayyidina Umar bin Khattab wakati wa Sayyidina Abubakar alikuwa ni msaidizi mkubwa sana wa Sayyidina Abubakar, ilikuwa ndio mshauri mkubwa kama tulivyotaja kuhusu masala ya jam'i al-Quran, kukusanya Quran. Sayyidina Umar ndio alompa mawazo Sayyidina Abubakar, akamwambia baada ya ghazwatu Yamama au maarakatu Yamama, baada ya kufariki masahaba wingi waliokuwa wakihifadhi Quran, Sayyidina Umar alipendekeza akamwambia Sayyidina Abubakar, mimi naona afadhali iandikwe Quran. Sayyidina Umar alikuwa ni mtu wa karibu sana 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 na kwa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu wa ardha. Sayyidina Umar ni katika wa kwanza waliompatia bai'a Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu wa ardha. Baada yote hayo, Sayyidina Umar alifanya kazi kubwa sana katika Uislamu. Sayyidina Umar aliftahi Sham. Baada ya kuiftahi Sham, akaiftahi na Iraq. Baadhi ya maeneo ya Sham na baadhi ya maeneo ya Iraq yalikuwa hayajaftahiwa wakati Sayyidina Abubakar, ni sehemu fulani tu peke yake, lakini alipokuja Sayyidina Umar akaiftahi Sham yote. Moja katika Sham ni Falastini. Falastini, Baitul Maqdis, baada ya kuwa iko chini ya wasokuwa Waislamu, Sayyidina Umar ndio aloirudisha katika hadhina ya Waislamu. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu ardha akaingia katika mji wa Quds, ilhali kuwa amepanda punda na nguo yake ina kiraka, mpaka wale wasokuwa Waislamu walipoona huyu ndio hoyo khalifa wa Waislamu na hali yake ni hii, leo ameweza mpaka kuiftahi mji wa Quds ambao kwamba walokuweko walikuwa hawataki kuitoa. Hakika Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alikuwa ni mfano mzuri sana. Na alipoingia katika mji wa Quds alipambana na makanisa yaliokuweko pale, lakini hakuvunda kanisa wala hakuharibu wala hakuwaua watu waliokuwa wako ndani wakifanya ibada. Sayyidina Umar bin Khattab, tarikhi yatuambia, bal aliingia mpaka ndani ya kanisa. Alipoingia ndani ya kanisa, mara wakati wa sala ukaingia. Ilipoingia wakati wa sala, akawa ataka kuswali na akawa tayari aswali ndani ya lile kanisa, kwa sababu Waislamu tumeambiwa vipi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ardhi yote ni tahuru, waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, ardhi yote ni msikiti, sehemu yote katika ardhi waweza kuswali, haijalishi ni wapi. Akawa ana uwezo wa kuswali katika lile kanisa, lakini akahofia kitu kimoja, akasema mimi lao naswali hapa, kisha watakaokuja baada yangu watasema pale aliposwali Saidna Umar yafana sisi sote tuswali pale, kisha baadaye badala hili kuwa ni kanisa itakuwa imekuwa nini? Msikiti.
Na hakutaka kabisa Waislamu na wasokuwa Waislamu wagombane wala wakosane. Hivi ndivyo walivyokuwa na samaha hali ya juu ya dini, akikubali dini zote. Akatoka na akawatia Wakristo madamu watakuwa chini ya himaya ya Waislamu, wamekubali kulipa kodi kama watu wanaopewa himaya, wanaolindwa, wanapewa khidma. Kodi ilikuwa si kuwa wapatiwa kodi, watozwa kodi au dia, twaje jizia. Jizia silikuwa yatolewa tu kiholela, la, ilikuwa kuna khidma, service ambayo kwamba Waislamu wanawapatia wasiokuwa Waislamu. Moja ni kuwalinda, moja ni upande wa biashara na kuhakikisha kuwa biashara zao zitakuwa salama na mambo mingi. Ilikuwa ni mfano wa insurance kwa wakati wa sasa, ilikuwa ni himaya ya kila kitu wasiweze kudhurika. Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah ilikuwa ni mfano mzuri sana wa uongozi. Wakati wake iliingia maradhi ya taun, maradhi mabaya sana, ikawa ni maradhi ambayo kwamba imeathiri sana katika ukhalifa wake, na ukaingia na chaka cha hali ya juu kabisa. Ikafika kiwango mpaka Saidna Umar akabatilisha baadhi za ahkam za kisharia. Mfano, aliondosha hadhi ya kukata mkono kwa wanaoiba, kwa sababu aliona Waislamu hali yao na umaskini na ufukara ulioko. Mtu aweza kuiba, lakini haibi kwa sababu ataka kuiba, ni kuiba kwa sababu ya kulinda maisha yake. Pengine itakuwa hakuna njia, lazima achukue kitu kwa ajili apate kuweza kupata kuishi. Akaiondosha hadhi ya ridda, ikawa hapigi tena mtu ridda kwa ajili ya kuiba chakula cha kujistiri. Saidna Umar bin Khattab radhiallahu anhu, mbali ya hayo aliyoyafanya, ndio mtu wa kwanza aloweka management administration ya kiuongozi. Aliweka barid. Mtu wa kwanza kufungua posta katika ulimwengu ilikuwa ni Saidna Umar bin Khattab radhiallahu anhu wa ardha. Mtu wa kwanza kuweka tarikh ni Saidna Umar bin Khattab, akaiweka tarikhi ya Hijri. Saidna Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipata sifa, akaifungua Iraq, akaifungua biladu Faris, huko sehemu za Iran zote. Uislamu ni fadhila ya Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardha. Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardha, mbali ya kuftahi miji ya Faris, Uislamu ulifika mpaka sehemu za Masr au Misr. Misr Uislamu ulifika na ukaingia kwa amani, isipokuwa mji mmoja tu katika miji ya Misri Uislamu uliingia kwa mapambano, nao ni mji wa Iskandaria. Uislamu ulifika mpaka sehemu za Libya inayojulikana kwa sasa mji wa Tarablus. Tarablus ulifika Uislamu wakati wa Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardha. Uislamu ulifika mpaka magharibi ya Afrika wakati wa Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardha. Saidna Umar ana dori kubwa sana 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 katika tarikhi ya Uislamu. Leo sisi tukiwa tutamkumbuka Saidna Umar, basi tutamkumbuka na mingi sana alotufanyia. Mbali kwa yeye ndio mwanzo kutoa rai ya msahafu ukakusanywa, mbali kwa yeye ndio aloweza kuftahi miji mingi, akafika mpaka sharq ya Uturuki, dola ya Kituruki. Saidna Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliweza kuupa kipaumbele sana ueneza au da'wa ya Uislamu. Aliweza kukusanya na akalipanga jeshi la Kiislamu likawa ni jeshi ambalo kwamba hakuna mtu ambaye kwamba anaweza kulishinda. Ilikuwa Waislamu baada ya Saidna Umar hawajui tena kushindwa katika vita, kwa sababu aliweza kuwamaliza watu wote au falme zote zilikuwa kwa wakati ule zilikuwa chini ya Uislamu. Saidna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wa ardha, mbali kuwa alisifiwa na alipata sifa kwa Waislamu, bali wasiokuwa Waislamu pia waliweza kumsifu.
Mmoja katika Mayahudi alikuwa katika mji wa Madina, alikuwa akilipa kodi kama Waislamu wengine. Alipokuwa amekuwa mtu mzima, Saidna Umar amuona afanya kazi na ilhali kwa afya yake imekuwa nzito au imekuwa mbaya sana. Akamuita akamwambia, wewe umelipa kila siku jizya, sasa hivi ni wakati wetu sisi kukupatia wewe. Saidna Umar bin Khattab radhiallahu anhu akaenda katika Baitul Mali almuslimin, akamwambia huyu kila mwezi badala yeye alikuwa akitoa, sasa hivi ni wakati yeye kupewa, apewe. Na alikuwa si Muislamu, ni Myahudi. Hivi ndivyo alivyokuwa Saidna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, mwadilifu, mshupavu, mwenye hikma, amesimama kwa ibada. Ama katika ibada hakuna kama Saidna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu arda. Kama kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kama Saidna Umar ibn al-Khattab. Mtume alimuuliza, wampenda nani? Akasema nampenda, nakupenda ya Rasulullah, lakini baada nakupenda wewe kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Nakupenda wewe kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu. Mtume akamwambia bado basi hujanipenda kisawa sawa. Akamwambia Rasulullah, basi nakupenda wewe kushinda kila kitu hata nafsi yangu. Mtume akamtilia muhuri wa mapenzi akimwambia alana ya Umar. Ilikuwa ni tauqii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi kweli wewe wanipenda ewe Umar. Na alopewa shahada na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa yeye kweli ampenda Bwana Mtume, hakuna mwingine aweza kumpokonya shahada kama hiyo. Saidna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, hata wasokuwa Waislamu walimtambua Saidna Umar bin al-Khattab, na tena sio wakati huo, pengine mpaka wakati wa sasa. Wenye kuandika vitabu wameandika wa magharibi, mmoja Mwamerika mmoja akiitwa Washington Ifrinjifi asema katika kitabu chake Muhammad wa Khulafauhu, Muhammad na makhalifa wake, asema inna tarikha Umar bilkamil yudhhiru lana annahu kana dhu aqliyatun fadha, alikuwa na akili kali sana, wa nazahatun thabita saliba, na ni mtu alikuwa hana, huwezi kumtia makosani, na adalatun sarima, alikuwa ni mtu mwadilifu wa kupita kiasi. Wa kana aktharu min ayi ahadin, huwa almuassisu al-imbratoriyatu al-islamiyya, yeye ndo aloasisi imbratoria ya Kiislamu, Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardha. Wingi walimsifu na wingi walimueleza Saidna Umar ibn al-Khattab kwa ushujaa wake na mapenzi yake. Na Saidna Umar ibn al-Khattab, moja katika dalili ya kuwa yeye alikuwa akiwapenda sana Ahlu Baiti Rasulillah ni kisa chake maarufu kumuoa binti ya Saidna Ali bin Abi Talib. Asema, alimwambia Saidna Ali bin Abi Talib, mimi nimemsikia Bwana Mtume akisema kuwa kullu nasabin wa sababin yanqati illa nasabi wa sihri, nasaba zote za katika isipokuwa nasaba yangu mimi na wakwe zangu, na mimi leo nataka niungane niwe katika wakwe za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saidna Umar, Saidna Ali bin Abi Talib akamwambia, basi nitamshauri mwenyewe Umm Kulthum binti Ali bin Abi Talib. Akamwambia Umm Kulthum, nenda. Akampatia kishale, akamwambia nenda kwa Umar umuoneshe hichi kishale, mwambie kitamfaa. Akaenda nacho Umm Kulthum mpaka nyumbani kwa Saidna Umar, akamwambia babangu akamwambia hichi kishale kitakufaa. Saidna Umar akamuona Umm Kulthum na akampenda, akamwambia na mwambie kishale kitamfaa. Basi Saidna Umar aliporudi, Umm Kulthum aliporudi kwa babake akamwambia, mimi nimekuozesha, nishakuozesha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda, istoshe mahaba yake kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni mahaba alipokuwa hai na alipokuwa baada ya Mtume kufariki. Baada Alikuwa akiomba kila siku, aomba ya Rab, nijalie mauti yangu nife mwanzo, nife katika mji wa Madina, ndio alikuwa akiomba, kisha nipate shahada, nisife isipokuwa nimtapata shahada. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kama alivyoomba, Mwenyezi Mungu akampa. Siku moja katika sala ya alfajiri, Sayyidina Umar bin Khattab akiingia msikitini, sehemu katika msikiti kuna kijana akijulikana kwa Abu Lu'lu al-Majusi, kijana wa Kimajusi, akamvizia Sayyidina Umar, akampiga katika tumbo, akampiga kwa ile jambia katika tumbo. Baada ya kumpiga lile jambia au kile kisu katika tumbo, ikawa sasa kila masahaba wakijaribu, Waislamu wakijaribu kutaka kumuokoa Sayyidina Umar, yeye huwa akiyapiga, akiwarushia kile kisu. Mmoja katika masahaba wakamrushia nguo ili kusudi asione, ili waweze kumvamia. Waliporushiwa ile nguo, walipoiona hana tena njia, lazima hapa sasa hivi mimi nitamalizwa. Basi kile kisu ambacho kwamba alikuwa amekitia sumu, kisu ambacho alikuwa amekitia sumu, akajidunga mwenyewe naye akafariki. Sayyidina Umar baada ya kupatikana na msiba kama ule, akauliza kabla hajafariki, akauliza, nani aloniua mimi? Au nilikufa kwa sababu gani? Ni Muislamu aloniua mimi au ni mtu gani? Akamwambia, la, alokuwa wewe ni Majusi, Abu Lu'lu al-Majusi. Akasema, alhamdulillah kwa kunijalia mimi kifo changu kimekufa kwa mtu ambao kwamba si Muislamu, kwa kumaanisha Waislamu wameniridhia na maadui zangu walikuwa wasokuwa Waislamu. Kisha akamuita baada ule tabibu aliyokuwa akimtibu, ilipofika hadi kwa pale alipodungwa kile kisu ikawa hapatibiki tena, akinyweshwa maziwa, maziwa yatoka kwenye tumbo lake karibu na kiuno chake. Tabibu akamwambia Sayyidina Umar na kuambia watoto wake, kwa sasa baba yenu hana tena uwezekano wa kuishi, hali yake ni mbaya sana, basi afadhali ausie kile ambacho kwamba atakachokuhusia. Akamuita mtoto wake Abdullah bin Umar, akamwambia, ya ibni idhhab ila ummi almu'minin Aisha, mimi nitaka kukuhusia, la kwanza nitaka uende kwa Aisha ummi almu'minin, mwambie kwa Umar ataka kuzikwa katika miguu ya Sayyidina Rasulillah, ataka kuzikwa katika miguu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukienda usimwambie kuwa ni khalifatu almuslimin, mwambie ni Umar ibn al-Khattab, ibnuka Umar, mtoto wako. Sayyidatuna Aisha, Abdullah bin Umar alipokwenda kwake akamwelezea vile Sayyidina Umar anavyotaka, akamwambia nafasi niliyokuwa nimeiweka katika chumba changu nilikuwa nimejiwekea mimi nafsi yangu niweze kuzikwa, lakini nitamfadhilisha au nitampatia Umar na nijinyime nafsi yangu. Niko tayari nimpatie Umar na nijinyime nafsi yangu. Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipopewa habari kuwa Sayyidatina Aisha amekubali kwa yeye atazikwa hapo, akamuita Hudhaifa al-Yamani, akamwambia, ya Hudhaifa, hal dhakara Rasulullahi ismi min dhimni almunafiqin? Ewe Hudhaifa, je, mtume alinitaja jina langu pamoja na wanafiki? Je, mimi niko katika ile listi ya wanafiki? Sote tufahamu kwa Hudhaifa al-Yamani akiitwa Aminu sirri Rasulillah, akiitwa Aminu sirri Rasulillah, ndio alikuwa siri za mtume zote za kuwajua wanafiki alikuwa akizijua Hudhaifa. Akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, siwezi kukwambia kwa sababu ni siri alionipatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Hudhaifa, kwa haki ya mtume naomba uniambie, je, mimi nilitajwa katika hao wanafiki? Huku Saidna Umar alia, aogopa sikuwa sije akawa yeye naye ni mmoja katika hao wanafiki. Hudhaifa akamwambia, ikiwa umeniapia kwa mtume, umenitajia Bwana Mtume, basi nitakwambia wewe na sitomwambia mwingine yoyote baada yako wewe.
Nakwambia kuwa Mtume hakukutaja wewe kama katika wanafiki. Saidna Umar kidogo moyo wake ukaanza ukatulia, lakini akamwambia Abdullah bin Umar, akamwambia ya ibni, siku ya kuzikwa kwangu, ya kuswaliwa janaza kwangu, mwangalie Hudhaifa. Ikiwa Hudhaifa amekuja kuniswalia, basi nichukueni munipeke katika nyumba ya Mtume munizike. Lakini Hudhaifa ikiwa hakuja, nendani mkanitupe katika makaburi ya Waislamu kama wengineo. Abdullah bin Umar asema siku ya kuzikwa, ya kusaliwa babake salatul janaza, akamtafuta Hudhaifa. Katika kumtafuta mara akamuona yuko ndani ya msikiti. Alipomuona pale pale akarudi tena kwa Sayyidatina Aisha, akamwambia babangu akwambia mtoto wako waridhia azikwe katika nyumba ya Bwana Mtume? Sayyidatina Aisha akamwambia nimeridhika. Umar mara ya pili hiyo azikwe katika nyumba ya Mtume. Sayyidatina Aisha Umm al-Mu'minin radhiallahu anhu warḍa asema nilikuwa kabla hajazikwa Umar nikiingia katika hujra, kwa sababu najua ni mume wangu na baba yangu Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar Siddiq na Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wako wamezikwa pamoja, lakini toka walipozikwa Umar nilikuwa siingii katika hujra isipokuwa nijifinike gubi gubi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumuonea haya Sayyidina Umar ibn al-Khattab na kujifinika na kujistiri. Hivi ndivyo alivyokuwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Tarikhi yake si yote, bali ni kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ametuafikia kukielezea. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ardha ni mmoja katika watu ambao kwamba tarikhi yake haifanani na tarikhi nyingine yoyote. Ukieleza tarikhi yake wakati utamalizika, lakini huwezi kumaliza mambo na daraja na mazuri aliyofanya Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Mwenyezi Mungu insha Allah atuwafikie, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufuata nyendo zao, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe kama wao, Mwenyezi Mungu atufufue pamoja na wao, Mwenyezi Mungu ajalie sera kama hii na mazingatio yaliyoko ndani yaweze kutunufaisha katika maisha yetu, tuweze kujifananisha ikiwa hatuwezi kuwa kama wao. Fatashabahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Mwenyezi Mungu atuafikie katika kila la kheri, atutakabalie amali zetu njema, atutakabalie somo zetu, atutakabalie swala zetu, atutakabalie sadaka zetu, atutakabalie dhikri zetu, atutakabalie mema yote tunayofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu atutengeneze nafsi zetu, atutengeneze majumba yetu, awatengeneze watoto wetu. Mwenyezi Mungu waliokuwa wagonjwa katika majumba, Mwenyezi Mungu awape shifa ya haraka. Wale ambao kwamba wana matatizo, ya Rabbi watatulie matatizo yao. Wasokuwa na makazi wape kazi za kheri, na walokuwa nazo Mwenyezi Mungu awafungulie biashara zao na shughuli zao. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tukuomba kwa msikiti huu mtukufu, aliyeoa mwenye mke Mwenyezi Mungu awape masikizano na mkewe, mwenye watoto Mwenyezi Mungu awasuluhishe watoto wake wawe watoto wema, asokuwa nao watoto atamani, Mwenyezi Mungu inshallah amfungulie milango ya watoto wa kheri, wenye baraka, wenye furaha, wenye adabu. Mwenyezi Mungu inshallah atuongoze sote. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.